Leo kama mlivyoshuhudia hapa uwanjani, ilikuwa ni mpira wa miguu kati ya timu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania almaarufu kama Ngome, ikiwa inachuana vikali na timu ya kutoka Zanzibar, timu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na hatimaye tumeweza kushuhudia kwamba timu kutoka Zanzibar, timu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweza kushinda kwa bao moja, ambapo timu ya Ngome haijapata kitu. Lakini ushindi huu ilikuwa ni kumtafuta mshindi wa kwanza na mshindi wa pili, ambapo mshindi wa pili atakuwa ni Ngome. Michezo hii ni michezo ya majeshi, michezo ambayo inaandaliwa na Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania kwa kushirikisha timu zote kama mlivyoona toka awali, na leo hii ndo tunafika kilele hasa cha kufunga mashindano haya kwa mwaka 2019. Kuisha kwa mashindano haya ni maandalizi ya mashindano mengine ya mwaka 2020. Katika mashindano haya ndo vipaji vingi vinaibuka kutoka katika timu za majeshi kama ilivyokuwa hapo awali, na baada ya kumalizika michezo hii mtaanza kuona sasa kuna wachezaji wataanza kuchukuliwa katika timu mbalimbali za taifa. Matarajio baada ya kumalizika kwa mashindano haya ya mwaka huu ni kwamba kila timu sasa inaenda kujipanga tayari kwa mashindano ya mwaka kesho, na timu ambazo zimeweza kushindaniwa hapa, michezo ambazo zimeweza kushindaniwa hapa na timu kutoka kanda hizo mbalimbali zinaweza kuunda sasa timu ya pamoja ya michezo ya majeshi katika kanda nyingine za Afrika na duniani.
Mshindi wa kwanza handball wanawake, kanda ya Jeshi la Kujenga Taifa. Handball wanaume, zawadi hizi zitatolewa na kamishna wa chuo cha mafunzo toka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Handball wanaume, mshindi.